Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu viwe nanyi nyote. Ndugu zangu, watu wa Mungu, hamjambo. Nimewakosa sana na nimefurahi kuwaona kabisa kabisa. Na asante sana kwa kuanza ibada kwa wimbo mzuri na sauti nzuri. Kikubwa katika wimbo huu kwamba leo tuna nafasi ya kumwomba Mungu msamaha Na tunaomba tukiwa na matumaini makubwa kwa kuwa Mungu ni mwenye huruma, na kile ambacho amefanya kutupa maisha ni kitu kikubwa, lakini kutusamehe ni kikubwa zaidi. Na matumaini haya, tujute dhambi zetu mbele ya Mungu Mwenyezi na mbele ya wenzetu, ili tujitayarishe kwa ibada hii. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. In this Mass we pray for our departed brother Wilfred Maina Njaraba, brother to Susan Maina, and brother-in-law to Teacher Gerald Maina. This prayer, with all the prayers of our hearts for ourselves and all those dear to us, let us trust in the mercy and love of God that gives life as we pray. E Mungu Mwenyezi, tunaomba msaada wako ili na sisi tuenende kwa hari katika upendo ule ambao kwao mwanao aliupenda ulimwengu hata akajitoa afe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Amina.
Somo la kwanza. Tazameni, nitatenda jambo jipya na nitawanywesha watu wangu wateule. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Bwana asema hivi: yeye aliyefanya njia ya kuvuka katika bahari, njia kati ya maji ya kutisha, anayeongoza vitani magari na farasi, pia na jeshi kubwa mno, mpaka watakapojilaza kifudifudi, wala hawatasimama tena. Wametoweka mfano wa utambi uliozimika. Msiyakumbuke ya zamani, msiyafikirie yaliyopita. Tazameni, nitatenda jambo jipya, hata limeanza kuonekana. Je, hamlioni bado? Ndiyo, nitapasua njia jangwani na mito ya maji nyikani. Wanyama wa porini watanitukuza, mbweha na mbuni, kwa sababu nitatoa maji jangwani, mito katika nyika, ili kuwanywesha watu wangu wateule. Taifa nililoliumba litatangaza sifa zangu. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Bwana alipowarudisha mateka wa Sioni, tulikuwa kama wanaota ndoto. Hapo kinywa chetu kilijaa kicheko, oh, na ulimi wetu kelele za furaha. Bwana alitutendea mambo makuu, ndipo waliposema kati ya mataifa, Bwana amewatendea makuu. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi. Ee Bwana, uwarudishe wafungwa wetu Kama vijito huko Negebu, waliopanda kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Aliyekwenda huku akilia, akichukua mbegu za kupanda, atarudi kwa kelele za furaha, akibeba miganda yake. Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tukifurahi.
Somo katika barua ya Mtakatifu Paulo kwa Wafilipi. Ndugu zangu, nafikiri kwamba mambo yote ni hasara nikiyafananisha na ubora wa kumjua Kristo Bwana wangu. Kwa ajili yake nimekubali kupotewa na yote. Kwa maoni yangu yote ni kama takataka, bora nimpate Kristo na nikae ndani yake. Sina utakatifu utokao katika sheria, bali upatikanao kwa kumwamini Kristo, ndio utakatifu utokao kwa Mungu kwa njia ya imani. Yote nitakayo ni kumjua yeye na uwezo wa ufufuko wake na kushiriki mateso yake. Hivyo nikilingana na kufa kwake, naweza kutumaini kufikia vile vile ufufuko kutoka wafu. Si kama nimekwisha shinda au kwamba nimefikia ukamilifu, la. Lakini ninapinga mbio nipate kutwaa kama mimi ninavyotwaliwa na Yesu Kristo. Ndugu zangu, sidhani kwamba nimekwisha shinda, lakini jambo moja ninalifanya, kuyasahau yaliyopita, nikikimbilia yaliyo mbele. Ninapinga mbio niifikie tuzo ya juu aliyoniwekea Mungu katika Kristo Yesu. Neno la Bwana. Tusimame kwa shangilio.
Hata sasa asema Bwana, nirudieni kwa mioyo yenu yote, kwa maana mimi ni mpole na mwenye huruma.
The Lord be with you. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, Lord. Jesus went to the Mount of Olives, but early in the morning he arrived again in the temple area, and all the people started coming to him, and he sat down and taught them. Then the scribes and the Pharisees brought a woman who had been caught in adultery and made her stand in the middle. They said to him, "Teacher, this woman was caught in the very act of committing adultery. Now in the law of Moses, is commanded us to stone such women. So what do you say?" They said this to test him, so that they could have some charge to bring against him. Jesus bent down and began to write on the ground with his finger. But when they continued asking him, he straightened up and said to them, "Let the one among you who is without sin be the first to throw a stone at her." Again, he bent down and wrote on the ground. And in response, they went away one by one, beginning with the elders. So he was left alone with the woman before her. Then Jesus straightened up and said to her, "Woman, where are they? Has no one condemned you?" She replied, "No one, sir." Then Jesus said, "Neither do I condemn you. Go, and from now on, do not sin anymore." The Gospel of the Lord. Praise you, Lord Jesus Christ. Ndugu zangu wapendwa wa Mungu, hamjambo. Habari ya siku nyingi. Nilipotea tu. So I got an opportunity to go and greet the family, and just before I could go, I got sick. But I still traveled anyway. So I got there sick, and when I got well, I had some good time, and then I came back, and I got sick. But now I'm well. While I was there, the one thing I like always to do is when I'm traveling across the country, I have to cross the equator. So what I do, I go there and I put one leg on the North Pole, one in the South Pole, I say, here I am. So I did that ritual. What else? I was staying with one of my sisters at the time, and then she told me, somebody's coming to see you. So I didn't know who was coming. Then someone comes, and what she had planned was to have someone come and clean my makucha. Naona vile inang'ara. And the one in the legs, and I've never done that. Never, never, never. So they soak them there, and I have to wait, and then they start whatever they do. And then they scrub and they scratch, and the legs. And the legs, well, because I've never done it, I felt like kicking. But I persevered. So those are my high moments. Na nyinyi mmekuwaje? Thank God. Snow tu, hiyo ndio nilikuwa natoroka. So when I was there, when I go to church, I hear people say, they love slogans. Eh? Mungu ni mwema Kila wakati, God is good all the time. But I didn't find that one anymore. So they were saying the theme of the year, the Jubilee year, Pilgrims of Hope, together in prayer. So when I say Pilgrims of Hope, and I say together in prayer, okay, tuseme tena, Pilgrims of Hope, together in prayer. Okay, and so they also taught me how to say it in Swahili. So they say, mahujaji wa matumaini, pamoja kwa sala. Mahujaji wa matumaini, pamoja kwa sala. Very good. So we are together with the Universal Church. The first reading today from the prophet Isaiah tells us that there are two ways in which we can see the great power of God. Because there comes a moment when we are terrified, when we are fearful, because what we are facing we can't handle. Something, some experience that we may be going through in life. And there are certain experiences not even one single human being could be of any help. And at such moments, we are really terrified. And Isaiah tells us what we could do at such moments. One way is to look back where we are coming from. Tunatazama nyuma, sio? Kule nyuma nilikotoka, were there no other experiences that were so tough, that belittled me, that make me lose all the hope? And yet, I am here today. So what happened? Looking back can be a very good, strong source of hope. Mahujaji wa matumaini, pamoja kwa sala. Yes. So the prophet says, think about these people who put all their trust in God and they were living in slavery. And then they trusted God and they dared to walk the path that God was tracing. It was obvious that they were going away. But then they got to a point when they confronted the sea and they realized that there was nothing they were going to do. They were going to perish. Because the sea looks so small, but when the waves come, wakati mawimbi yanakuja, yanakuja, tunaonekana tunaangalia kutoka chini. And then we know that we are going nowhere. And so, in that fear, in that terror, in that confusion, God opened a path where they were able to walk. All hope was lost, but out of nowhere, God opened a path. And so it is with us too. And when we think about the theme of today, about sin, there comes a time when we could be even stuck in sin and thinking that we'll never come out of this. But God has a way of opening a path. So let us look back. Let us look back and see the tough moments of our lives. Some of them, when we look back, we might even cry again. But we are not there anymore. We are not there because we thought it was over, but it wasn't. Sin has a way of leading us to destruction, to what will destroy us.
But God, who creates a path, has a way of drawing us out of sin. The other way for the prophet Isaiah is not only looking back, we can also look ahead where we are going. And when we look ahead, we look ahead with hope. Because, why do we dare look ahead? Because it is God who says first where he's taking us. We look ahead towards the promises of God. And what does God say? He says, if you think that what I did, opening a path in the sea, was so great, you are going to see greater things. Mahujaji wa matumaini. Yaani, mambo yote haya magumu ambayo tumepitia, mengine yakatufanya tukalia, yametusaidia kwa namna fulani kuona nguvu na uwezo wa Mungu. Lakini kule mbele tutagundua kwamba Mungu ni mkuu, Mungu ni mwenye nguvu kuliko yale ambayo tumejua sasa. Kwa hivyo tunatembea tukiwa na hayo matumaini. He says, I'm going to make greater things, to make something new, and he says it has already begun. This reading always reminds me a time when it was 2010. I got an opportunity, and then I was living in Nigeria, and the government was sponsoring, the government of Nigeria sponsors people to go to the Holy Land, and they pay for it. So they keep choosing people, lakini sasa ubaya wetu unajua nani, unajua nani. Yeah, so they take people there. And I was, as their pastor there, I used to sit down and sign the forms, and I kept signing forms year after year. One day someone asked me, well, but have you ever gone there? I said, no. Do you wish to go? I said, well, I wish I could go. And he told me, well, consider it done. Anyway, to cut the long story short, I found myself in Israel one time, 2010. And I was in our journey, we were supposed to see several places, including Mount Sinai. And until today, I've never seen Sinai. So what happened? When we got right at the border with Egypt, in fact, there is a nice place there. You stand on a hill and you see 5 countries. You see Egypt, you see Jordan, you see, yeah, some of you have seen that. But we saw it. I saw Egypt, but I never entered that side. What happened in the night as we were preparing to wake up very early in the morning so that we start off, out of nowhere, there was a very heavy rain. At first, for me it was normal, eh? It's raining. And then when I put on the television, I saw that everyone was talking about the rain. And even people were out with cameras recording and talking and excited. I said, recording the rain, what's going on? And then I realized later that the rain was washing the bridges away because there are no drainage, eh? Ni mchanga tu. So, and they are not prepared for such amount of rain. And then on the television it was said that was an amount of rain that had not been seen in 50 years. Then I understood. As if for them, if you are living here and you have never seen this, this could be a wonder. God is making something new. And in today's reading, he was saying he can make rivers in deserts. He can do that. He can do anything. Why? Because he is God. And our hope is that God can do anything. So when we say it's over, it's never over. The second reading, St. Paul should inspire us a lot.
Why? Because he says he has considered now everything to be a little bit like useless, because he has discovered something great. Before he could speak like this, he loved the law. He studied the law. He meditated the law. He kept the law. And he thought that that was the greatest thing. But when he encountered Christ, everything changed. And Paul is never the same again. And he says he's so happy, but he's still going on. He has not finished the race. He's looking to the reward that comes from above. He calls it a prize. What do you think is this prize? Just one word. One word. What is this prize? I wish that kid would tell me. Kwamba Mtakatifu Paulo anangoja kitu kimoja tu, nacho ni kikubwa zaidi ya vyote. Ni nini? Ni nini hicho? Tuzo. Ni nini hiyo? Let me have a little walk. Who wants to help me? What is this special thing that Paul says it comes from above, he's waiting for it. Once he gets that, it's all set. That thing, that great thing is bigger than anything we can find here on earth, and he's waiting for it. I want it in one word, just one word. Taj. The thing, the crown. Yes, it is a crown. You're right, but I want us to change the name. It is a crown. I think I'm making it very complicated. It's the crown. In one word, what Paul is talking about really. Because even when we listen to the gospel today, we hear someone is caught in sin and is about to die, and then God creates a way out. And we move from the darkness where the sin will lead us, just death, into what? Resurrection. That's the word I was looking for. But I didn't ask it well, so we couldn't answer. I have two rosaries, one for, where is this now mingling up like this? This is nice. This is the rosary of the resurrection. Yeah. Thank you. We may think that the gospel was talking about adultery, and the thing was resurrection. Resurrection. Because that's the greatest thing. If we are pilgrims today, we are pilgrims because of that one thing. That's the great promise that God, the eternal God, wants to share his life eternally with us. That sin can lead us to perdition, to death, but only God can save us. So the gospel makes us meet this person they call teacher. Wakes up very early in the morning, goes to the Mount of Olives. The mention of the Mount of Olives is already alerting us to remember the passion of Christ and his death. And even to question, why should he die? Because of this special thing, the great love that wants to share everything, including life eternal. Mahujaji wa Matumaini, Pilgrims of Hope, Pilgrims of Hope, together in prayer. Yes. So we vividly see Jesus in many images. He's a teacher. He's sitting down. He's teaching. And then people set a trap. The scribes, the Pharisees, walimu wa dini.
Wameweka mtego. Because they are looking for a way to condemn him. So they say, now we will get him. So they got this woman, and I don't know what happened to the man, but they brought the woman, and then they said, with this, we are going to trap him. Okay? Let us ask him. The law says she should be stoned to death. Now we know him. He's busy talking about mercy. Show mercy, show mercy. So let's see, is he able to show mercy? If he does show mercy, then he's against the law. He's outrightly telling us we could disobey the law. So, mtego. Nilikuwa naona video ingine juzi, sijui imetokea wapi, imetokea Tanzania nafikiri. Eti mama fulani wamemtega. Alikuwa anatembea na waume za watu. Sasa wamemtega. Wamemtega vipi? Kwa mganga. Sasa ameamka asubuhi tu akaona kitu kama uvimbe kidogo hivi, afu inakuwa, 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 alafu ikakuwa kama uume kwa mwili wake. Tuko pamoja? Halafu ndio huyo anaishi na bibi yake, akamuonyesha, akawa na wasiwasi wa kilio, watu wanajaa, watu wanajaa. I don't think it was made up. It looks so real. But I know such things can happen, eh? Because you never know African science sometimes. Eh? But in that story that happened, there was no man. Sasa nilikuwa nasema, na waume wako wapi? Mbona nao wasitegwe? So now Jesus, even though he's sitting as a teacher, he's going to turn into a judge. And he's helping us. He's going to help us to interpret the law and to interpret it as God does. To let the law serve us to the good. To let the law help us to come from sin into life. Mahujaji wa matumaini. Because what was the law saying? The law was so clear. It said, you shall not commit adultery. Or it even says in, that is Exodus 20, Deuteronomy chapter 5, verse 18. And in Leviticus 20, verse 10, it says, when a man commits adultery with someone's wife, what should be done? Both should be stoned to death. Hawa jamaa wamegeuza, wameshatoa kipengele, wanasema wanawake kama hawa na wanaume je? Na Mungu sio hivyo. Mungu si mkaidi, ni Mungu mwenye haki, lakini haki yake pia ni haki tofauti kabisa. That's why from the beginning of this Mass until now, we are renewing our hope in the forgiveness that we all receive from this merciful God. We meet this gentleman who is seated down and who helps interpret the law. He didn't do much. He just remained silent. He wrote on the ground with his finger. Tujiulize swali kidogo, eh? Let's think about people who have wronged us. Let's think about that for a moment. People who cause us have some hatred in the heart. And when we think about the experience we had, sadness comes to our heart. Let's think about that for a moment.
If you were to write down that, what they did for you, that pain, where will you write it? Do you choose to write in a book somewhere? Keep it in a diary, keep it very well so that you can read it again? Or hide it in your phone, write all those moments. At other times you have even more than that because it was recorded and you have kept it there. Or will you write it in the ground, in the sand? Usijibu, eh? Mbona Yesu anaandika kwa mchanga? Sababu mchanga, mvua ikinyesha tu vile imenyesha asubuhi, imeshapotea, si ndio? Upepo ukivuma kidogo, yameshapotea. Lakini tukiandika kwenye jiwe, tukichimba, we engrave it, it's going to remain there. But God is not such. For us, he writes in the sand. Okay? Huo ndio msamaha wa Mungu. He's already forgiven. He just wants us to come and embrace it. Eh? Has anyone condemned you? Neither do I. Na huyu ndio jaji mkuu. What a hope. What a hope for us all. When we know that what he says is true. Anyone who comes to me in sincerity of heart, in humility of heart, in contrition of heart for their sin, no matter what it is, I shall forgive. And when I forgive, never do I look back on that sin anymore. That is our God. Mahujaji wa matumaini. So what happened that moment was really a surprise, eh? A big surprise. Surprise for everyone, surprise for this woman. And unless you are in that shoe, you will not understand the seriousness of this matter. Unless you are in that shoe. Take an example of mtu ambaye ameshikwa na madawa ya kulevya. Sijui ameshikiwa nchi gani, wanasema ananyongwa. What happens from that moment? Huh? That's where this woman found herself. So, kwamba hizi dhambi zetu, even when it's at the very last moment, there was no hope, Mungu anaweza kututoa. That's the greatness of God's love that took him to the cross. So it's a big surprise. It must have been a big surprise for her that God, when God surprises us, he surprises us with love. Mahujaji wa matumaini. So we might ask ourselves, this Lenten season is coming to a close. We have been praying hard, asking God to renew our hearts. And if our hearts are renewed, the first people to experience it, they are the people of our family, sio? Wale ambao tunaishi nao. So let us ask God for the grace that we too may be able to surprise others with love. Surprise even the one who hates us. Surprise even the one who has wronged us. Surprise them in the name of Jesus. Surprise them because we have already been surprised. May God bless these words in our hearts. Amen.
Beloved, let us now arise and renew our trust and faith in the one true God. Na sadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Na sadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana na mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, aliyeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, inena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. And now let us come before our loving God with the prayers of our hearts for ourselves, for those dear to us, and for the entire world.
Ulimshuhudia Kristo kuwa ndiye mkombozi wa dunia ulipobatizwa mtoni Yordani. Uliwezeshe kanisa lako kumshuhudia mwanao ulimwenguni kwa njia ya mafundisho na matendo ya huruma kwa watu. E Bwana.
E Bwana, twakuomba utusikie.
For the Church throughout the world, for the Pope Francis, for this community gathered at the Eucharist and all the families of our parish whom we remember at this Eucharist, we pray.
Lord, hear our prayer.
For the world, for our country, for all elected leaders, we pray.
Lord, hear our prayer. And as many as we are, so too are our prayers, but the Lord knows them all. The Holy Spirit of God lives in each one of us. The Holy Spirit of God intercedes for us in words beyond our understanding. Let us give chance in silence to the Spirit of God to pray for our particular intentions in this Mass. And may we be accompanied by the prayers of the Mother of our Lord as we call upon her, saying, Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Tunaomba haya yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Ee Mungu Mwenyezi, utusikilize na wajalie watumishi wako ulioangaza kwa mafundisho ya imani ya Kristo, watakase kwa nguvu ya sadaka hii kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye kama mwanadamu halisi alimlilia rafiki yake Lazaro, na kama Mungu wa milele alimfufua kutoka kaburini. Yeye alituonea huruma sisi wanadamu, akatufikisha kwenye uzima mpya wa mafundisho mafumbo matakatifu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudu adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi utujalie tuingie nao kwa wimbo wa sifa, tukikiri na kusema kwa shangwe. E Mungu, kweli umtakatifu na wastahili kutukuzwa, wewe unayependa wanadamu na nyakati zote unaambatana nao katika safari ya maisha. Na mwanao kweli yumbarikiwa, yeye aliye katikati yetu kila tunapokusanywa na upendo wake. Naye kama alivyofanya zamani kwa wafuasi wake, anatufumbulia maandiko na kutumegea mkate. Kwa hivyo, Baba mwingi wa huruma, tunakuomba umtume Roho wako Mtakatifu atakatifuze vipaji hivi vya mkate na divai, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye siku iliyotangulia kuteswa kwake, usiku wa karamu kuu ya mwisho, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe, alikushukuru, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yetu, kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana Baba uliye mtakatifu, sisi nasi tunapoadhimisha ukumbusho wa Kristo mwanao na Mwokozi wetu, uliyemuongoza kwenye utukufu wa ufufuko kwa kupitia mateso ya kifo cha msalaba, ukamketisha kuume kwako, tunatangaza kazi ya upendo wako mpaka atakapokuja, na tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha baraka. Uwe radhi kuitazama dhabihu ya kanisa lako, kwa njia hiyo na kutolea sadaka ya kipasaka ya Kristo aliyetolewa kwa ajili yetu. Kwa nguvu ya Roho wa upendo wako, utujalie tuhesabiwe sasa na mpaka siku ya milele miongoni mwa viungo vya mwanao ambaye tunashiriki mwili na damu yake. E Baba Mwenyezi, kwa kushiriki fumbo hili utupatie uzima kwa njia ya Roho wako, na utujalie tufananishwe na sura ya mwanao, utuimarishe katika kifungo cha ushirika pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Richard, maaskofu wengine wote, mapadri na mashemasi na taifa lako lote. Wafanye waumini wote wa kanisa waajibike kwa moyo wote katika huduma ya Injili, huku wakichambua kwa makini ishara za nyakati katika mwanga wa imani. Utuwezeshe tuyajali mahitaji ya watu wote, ili kwa kushiriki pamoja nao katika majonzi na machungu, katika furaha na matumaini, tuwapelekee kwa uaminifu tangazo la wokovu, na tuzidi kutembea pamoja nao katika njia ya ufalme wako. Umkumbuke ndugu yetu Wilfred Maina Njaramba na wote waliolala katika amani ya Kristo wako, na marehemu wote ambao imani yao uliijua wewe peke yako. Wapokee, wafurahie kwenye nuru ya uso wako, na uwajalie utimilifu wa uzima katika ufufuko. Utujalie na sisi tukiisha maliza maisha hapa duniani, tuyafikie makao ya milele ambapo tutaishi daima pamoja nawe, na kwa kushirikiana na Bikira Maria mama wa Mungu, Yosefu mwenye heri mume wake huyo Bikira, pamoja na mitume na mashahidi na watakatifu wote, tutakusifu na kukutukuza kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu Milele na milele. Na sasa tusali tukitumia maneno yatokayo kinywani mwa Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. E Bwana Yesu Kristo, uliambia mitume wako, amani na wacheni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, uishie na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Peane amani. Christ. Mwanamke, hakuna aliyekuhukumu? Hakuna Bwana, wala mimi sikuhukumu. Nenda zako, lakini toka sasa usitende dhambi tena.
Huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu Yesu Kristo mwenye huruma. Huyu ndiye aondoaye dhambi za ulimwengu, na heri yetu sisi tulioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo. Ee Bwana, sistahili uingie kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu.
Prayer after Communion. Soul of Christ, sanctify me. Body of Christ, save me. Blood of Christ, inebriate me. Water from the side of Christ, wash me. Passion of Christ, strengthen me. O good Jesus, hear me. Within thy wounds, hide me. Separated from thee, let me never be. From the malignant enemy, defend me. At the hour of death, call me. And close to thee, bid me, that with thy saints I may be praising thee forever and ever. Amen. Please stand for Thanksgiving song.
Asante. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, tunakuomba tuhesabiwe daima kama viungo vyake yeye ambaye tunashiriki mwili na damu yake, anaishi na kutawala daima na milele. Amina.
Good afternoon, church. So I'll be reading you the announcements. Today is April 6th, fifth Sunday of Lent. Thank you, Father, for the beautiful message you had for us. Thank you, choir, for beautiful singing. Thank you, St. Anthony of Padua, for animating the Mass. And thanks everyone else for coming. At this point, I would like to invite any visitor. If you're here for the first time, you can stand up and tell us your name and where you're from. Kama uko hapa mara ya kwanza, unaweza simama tuambie jina na kule umetoka tafadhali. Okay, welcome.
The little one, yeah? Okay, welcome. Let's bless them. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe sana. Wabarikiwe, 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 wabarikiwe. Wajue, wajue, wajue Bwana Yesu anawapenda na sisi twawapenda. So feel at home. Swahili Mass is at 12:30 p.m. And then we have English Mass on Saturday at 4 p.m. There's also a 10 a.m. Mass on Sundays. There's also rosary prayers held through the rosary line, the prayer line, daily at 7 p.m. So we continue to encourage you to send your shepherd's pass to the cash app provided. Make sure you're sending your contribution to the right account. Look for the $ KCCF Boston with a map of Kenya. There will be an altar servers training today after Mass. All altar servers are kindly asked to remain behind. We're still looking for Eucharistic ministers. If you'd like to volunteer, kindly see John or Robert. Edwin McKenna and Lydia are inviting us all to their pre-wedding committee meeting downstairs this coming Sunday, immediately after Mass. One of our members is in need of our help. We are asking if your Jumuiya is considering doing the work of mercy. If your Jumuiya is considering doing the work of mercy, to kindly consider this family. More details will be shared next Sunday. And on a sad note, it is with great sadness that we announce the passing of Wilfred Maina Njaramba, brother to Susan Maina and brother-in-law to Gerald Maina. That is the choir teacher. Susan and Gerald are both members of KCCF Andover here at, and also they are St. Joseph the Worker Jumuiya, members of St. Worker Jumuiya, and they're also choir members. Susan, I believe Susan is here with us. If you'd stand up, so if those who don't know you can know you. That is Susan. There's more details shared on the WhatsApp group. If you'd like to extend your support, please look for that message with details on how to do that. And Susan, pole sana for the loss of your brother. And may God rest his soul in eternal peace. So next Sunday Mass will be animated by Saint Teresa. And I think that's all for now. I hope you have a blessed Sunday and a blessed week ahead. Do you need to say something, Robert? Robert will discuss that. Thank you. Have a blessed Sunday and a blessed week ahead.
Mungu ni mwema na kila wakati. So we'll have a memorial service after Mass downstairs, so please do not leave. We'll go downstairs, and then if associations will want to meet, They can meet after the memorial service. So tafadhali tukimaliza twende downstairs for memorial service, and then we can continue with the meetings. God is good, and all the times. Thank you.
So thank you again. Allow me to say one thing to particularly our youth. I would like to thank you for being present and for participating very actively in this Mass. And through your serving, through your dance and reading and leading prayers. Thank you so much. And we get encouraged, we get new strength when you do that with us. Saint Augustine used to say he learned so much, not from those who taught him anything, but from those who did with him, ambao walifanya naye pamoja. Yeah, so thank you for being a part and parcel of this. And then I want to say that the gospel we are doing today, we were talking of things like adultery, and sometimes you wonder what are all these things we are talking about, and what have they to do with you? But I want to say that for you, it may not be that, but there is something that is really eating us up, and particularly becomes even more dangerous when it starts at an early age. And that thing is everywhere. And it becomes a little addictive once you start. I'm talking of pornography. You know what I'm talking about? Yeah. And as I speak, some may already be hooked up, addicted. But today's message was, you can come out. Are we together? You can come out of it. It's not late, because it's never late for God. But what I want really to say is that that thing is more dangerous than how it looks. It's so attractive, but it can destroy entirely, entirely, and you cannot be the same. So, now take it very personal that you will do a lot of effort. If you have nothing to do with it, just stay away of it, because it's hard to come out. If you have friends who sometimes talk that way and lure you towards that side, it's high time you consider the time you spend with them. Tuko pamoja? I've been blessed a bit to meet, young people in many ways, in schools, all those things. And I see that happening. But I am also hopeful because I've seen some come out of it. So when you pray, make it part of your prayer, because these are our traps today. The people in the gospel had other traps, but our trap today is there. And the earlier you identify it, the earlier you start linking pain rather than pleasure to it, the better. Sio? Yeah. When you think about that, let it be painful to you, not something pleasurable, something that is not a friend, something that will kill. Nisaidieni wakati mmerudi nyumbani na mna vijana, muongee nao kuhusu haya tu, museme alikuwa anasema we got to talk about this. Usifiche.
Si ndio? Yeah, we got to talk about haya mambo kwa sababu yanatuhusu sisi wanadamu, ni udhaifu wetu, na tusipoongelea tutapata nguvu, sio? Lakini good news, there is a way out. There is a way out. Tumsifu Yesu Kristo. Mahujaji wa matumaini. Asanteni nyote, nimefurahi sana kuwaona. Na muwe na juma njema. Bwana awe nanyi. Awabariki na walinde Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.